Jina langu ni Abraham Mwangi, nafanya kazi na shirika la kanisa ya Anglican, Anglican Development Services of Mount Kenya East hapa Isiolo, kama mambo yanayohusu afya, hasa afya ya mama na watoto, na ningependa kuhamasisha jamii wale wanaotutazama ya kwamba huu mwezi wa Januari unakuwa mwezi wa awareness kuhusu saratani ya uzazi, ile kwa Kiingereza tunaita Cervical Cancer Awareness Month, the month of January. Na ningependa kuhimiza ni vyema wamama, especially women of reproductive age, kutoka miaka 18 kwenda juu, even from the age of 12, 15, ni vizuri mama aende akaguliwe angalau mara moja kwa mwaka so that tuweze kurespond kwa cervical cancer mapema. Wale ambao wajaweza kuwa bahati mbaya wanakuwa wameathirika waweze kupata matibabu mapema na tuweze kuzuia, sababu kansa ikijulikana mapema inaweza, we are able to respond and handle and manage cancer early. But now the problem ni kwamba watu wengi huwa wanakuja kujua wako na changamoto ya kansa ikiwa imesambaa sana kwa mwili. Kwa hivyo himizo langu kwa wale ambao wanatutazama, ambaye anajua mama mahali popote, ni vyema umushawishi aweze kuenda kituo cha afya, akaguliwe, aangaliwe. Kuna madaktari ambao wamehitimu na aweze kupata hizo huduma ili tuweze kupigana hizi vita dhidi ya ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi ambayo ni kero kubwa na inaua na kufinyilia kina mama wengi, especially women of reproductive age, na pia wale pia labda wako na changamoto zingine kama wale wamepitia kupashwa tohara na mambo kama yale. Pia ni vizuri kila mtu afikie, na uoga ambao uko jamii ni vizuri tuweze kuondoa because there's a lot of stigma and myths and misconceptions kuhusu cervical cancer screening, lakini ni vizuri mama aweze kuenda kwa daktari aangaliwe mapema, afanyiwe screening na ataweza kusaidika na kuweza kuzuia. Na vile mzungu anasema, it's better to prevent than to treat. Pia nahimiza ni vizuri enda ukaguliwe mapema so that ujue hali yako uweze kusaidika mapema. Pia ningependa kuhimiza wazazi ambao wako na wasichana wachanga, hasa wale wako katika umri wa miaka 10 kwenda juu, ni vizuri waweze kuenda kupata chanjo ya HPV sababu chanjo ya HPV inasaidia sana kuzuia saratani ya uzazi ama njia ya uzazi, fuko wa mama, that is cervical cancer, na ni vizuri kwa sababu haina madhara yote, na pia tuweze kuondoa kasumba ambao iko kwa jamii. Labda watu wengine wanadhani na kufikiria kwamba msichana akipewa chanjo ya HPV ya kuzuia HPV cervical cancer, labda wengine wanadhani kwamba iko na madhara mengine, ama wengine wanaargue kwamba pia ni njia ya kupanga uzazi, lakini hiyo si kweli. Enda kituo cha afya, peleka msichana wako, wale wako shule, madaktari wako na hiyo mipangilio, wanaweza kupata chanjo katika huduma za facilities za serikali na ataweza kusaidika, sababu ni heri kuzuia kuliko kuponya.